Wanafunzi wa shule ya msingi ya Qahira kaunti ya Wajir wanapitia masaibu chungu nzima kwa sababu ya upungufu wa madarasa, madawati pamoja na walimu. Baadhi yao hadi sasa wanasomea chini ya miti.
Na saba kutoka mji wa Wajir utaipata shule ya msingi ya Qahira. Wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili wanalazimika kusomea chini ya mti huu kwa pamoja, huku walimu watatu pekee wakihudumu katika shule hii, hali inayoashiria elimu duni. Mwalimu mkuu wa shule hii Mohamud Ibrahim ni mwenye masikitiko mengi, kwani wanafunzi wa shule hii wanapitia changamoto si haba.
And as you can see, we have only 3 permanent classes. The rest of learners are learning under trees. Therefore, we are facing a lot of challenges.
Uhaba wa maji pia umekuwa donda sugu, kwani wanafunzi wanalazimika kutafuta maji kilomita 10 kutoka mji wa Qahira.
County government ya Wajir nani waende watafutiwe maji kabla hata hawajaitisha, waletewe hao wenyewe kwa nani shule.
Elimu katika maeneo haya imekuwa ikiathirika pakubwa kutokana na changamoto kama hizi. Hivi majuzi wanafunzi wanaosomea ualimu waliokuwa na alama ya D+ walikatiziwa masomo yao, hatua iliyotia chumvi kwenye kidonda, kwani wengi walitarajiwa kujaza nafasi za upungufu wa walimu katika ukanda huu.
Hiyo shule inahitaji kitu mengi, hauna classes, lack of teachers, so we need to assist serikali ambaye kutoka serikali kuu.
We request the government to give us enough teachers.
Elimu katika kanda ya kaskazini mashariki imekuwa duni, na shule hii ya msingi ya Qahira ni mfano tu ya changamoto wanazozipitia wanafunzi kutoka maeneo haya. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.